Kwa nasikia sis, I don't speak English.
Swahili? So you want Swahili?
Yeah.
Okay. Yeah, karibu tena kwenye iycsigntv. Ni mimi mtangazaji wako hapa naitwa Boaze Healer na leo niko na wasichana wawili. Mmependeza kwanza. Yeah.
Asante.
Mmependeza sana, so nilikuwa nataka nijue nguo yako ilikosti ngapi wewe? Tuanze na wewe. Yeah.
Hii hapa ni 1000.
1000.
Ndio.
Kiatu kichukua gharama ngapi?
Hii ni 50.
50? Okay, tuende upande wako. How much did your dress cost?
120.
120?
Yeah.
Well, I see you got the watch. How much was the watch?
150.
150?
Yeah, sure.
I don't forget iPhone 2.
Okay. Yeah, so and she got the iPhone 17, so kabisa mlivyosikia mnasikia
No, okay.
What about my hair?
oh yeah, wait, how much was your hair? How much was your hair?
So my hair was like almost 200, including the installation was like 85.
200 hair? 85?
Yeah, sure.
Okay. What about you? How much was your hair?
250.
250? Okay. Yeah. Kabisa mlivyosikia kwanza dress, kiato, yake dress, yake saa na zake nywele ili cost ngapi?
Usisahau haka.
Oh yeah, how much was the necklace too? Your necklace. How much was a necklace?
Hii 1000.
Yeah. 1000? Okay. Basi msikia yake next ichukua 1000. So kitu cha kawaida. So asante sana tufuatilie sisi iycsigntv.
Ndio.
Asante sana.
Finish.
Yeah, we're done. Yeah. Asante.
Umeweza kutuona na bado tupo hapa hapa Red Valentine's Day party, na leo bwana, sasa hivi hapa niko na dada fulani, kama wewe unajua sinaga mambo mengi, atajitambulisha mwenyewe. Sasa hizi hivi, kwa majina naitwa nani?
Salamu. Naitwa Mwasiti.
Mwasiti. Mbona unacheka sana, smile sana, inakuwaje?
Nafurahi.
Ya, tumeweza kuona hapa leo ni sherehe ya Valentine's Day. Hivi tungependa tujue umekuja upo single ama umekuja na mtu?
Mimi nimekea kwa na kamati.
Wana kamati.
Kamati ya maandalizi.
Lakini mtu yupo.
Yupo.
Yupo. Kwa nini yupo hapa ama?
Hapana, yupo.
Kwa nini yupo?
Kwa sababu mimi sikuwa nayo muda wa kuingia na mtu.
Kwa hiyo ulikuwa hauna muda wa kuja naye.
Kwa sababu yuko mbali.
So, yuko mbali. Vipi mambo ya umesema yupo mbali. Vipi mambo ya gift na vitu kama hivyo?
Ameagiza.
Ametimiza sasa. Ya, na vipi kuhusu sherehe hiyo, unaionaje sherehe ya leo ya Red Valentine's Day? Na kapa ambazo ziko hapa kifupi.
Sherehe iko bomba. Yaani kapo zimependeza, yani haijawahi kutokea hii sherehe.
Yuko bomba. Ya, umesema umekuja hapa kama mwanakamati ya kwa kitengo gani sasa, yani
Ya maandalizi ya sherehe.
maandalizi ya sherehe. Na pia tunaweza kuona umependeza sana. Umependeza.
Asante.
Ya, ningependa kidogo tujue gharama ambazo zimetupa hapo. Ningependa tuanze na juu hapo kuna kiwigi fulani. Kila kwa imechukua kama dola ngapi?
Dola 70.
70. Baba mtu.
Hapa mimi.
Wewe mwenyewe. Vipi hapa kunaona kuna dress fulani hapa, sijui kama ni ya chini na juu, lakini ningependa tujue imekosa kama dola ngapi?
Hii ni jezi ya wetu na kamati tumechukua 70 pia.
Yeah. 70. Umenunua peke yako pia?
Ah?
Peke yako umenunua?
Hapana.
Baba mtu amenunua. Amegharamia.
Aliniwekea.
Yo, tunaomba tumwambie neno lolote kwa hii kitu ambacho amekufanyia sasa hivi. Na pia najua kuna mengi amefanya. Yeah, tungependa umpatie neno lolote ili kuhusu.
Nashukuru na kwa vimetoka hivi kuongezeke pengine, na nampenda sana.
Yeah. Unampenda sana. Angalia kula kuone please.
Nampenda.
Hivi kwa majina anaitwa nani?
Na
Yeye baba mtu.
No comment.
No comment. Akiwa anaweza kujisikia vibaya akiona ukisema no comment, hata kama you know.
Nampenda.
Ya, lakini jina ili naye ajisikie nimetajwa.
Sio public.
Sio public. Kwa hiyo na hawezi ukasirika.
Ayapenda, siku akipenda nitamtaja.
Kwa hiyo na hawezi ukasirika akiona unatia private.
Hapana, siku akipenda nimtaje nitamtaja.
Akipenda mtaje. Kwa amekukataza usimtaje.
Hajanikataza.
Kwa maana yake anapenda.
Anapenda sana na yuko peke yake.
Yuko peke yake. Lakini unamtia private.
Yeah.
Unajua ukimtia mtu private kwa upande wake anaweza akachukulia vibaya akasema kwa nini anatia private, kwa nini anaogopa kusema jina langu, unaona? Lakini ukisema jina lake ataamini kwamba yuko peke yake.
Hayahitaji.
Hayahitaji. Haya, nakubali sana. Bana, hapa ni iyctv na alikuwa na mastori mengi na dada. Dada Mwasiti umesema
Nawapenda sana, wazidi kufuatilia iycsigntv.
Yeah. Guys, kama unaweza kushuhudia kwa maswali mengi na Damo City na sitakuwa na mengi ya ziada. See you in the next one. Yeah.
Okay, thank you, bye.
Asante sana. Eh bwana, mambo vipi? Hapa ni iycsigntv tena na bado tupo hapa hapa kwenye Radio Valentine Day Party na muda huu bwana niko na dada fulani hapa kama kushuhudia, na kama kawaida yangu sitambulishagi, mtajitambulisha mwenyewe kwa majina yake. Sasa hivi.
Salama.
Ya, hivi tukipata tujue kidogo kwa majina, unaitwa nani?
Naitwa Eliza.
Eliza. Umependeza.
Asante.
Ya, na leo ni siku ya Red Valentine Day na tumepata kuona hapa. Hivi ni kitu gani hasa ambacho kimekuleta hapa?
Kitu ambacho kinileta hapa, mimi nilikuwa ni msimamizi wa kusimamia, ndio wasemaga nini hiyo? Kuingiza watu kwa mlango, kupika na kupatia watu chakula na kukaribisha wageni.
Yeah.
Hiyo ndio kitu ambacho kinileta hapa. Nilikuwa msimamizi wa hilo.
Ulikuwa msimamizi wa hilo. Nakubali sana. Na vipi, maana leo ni siku ya wapendanao. Kwa hiyo alikuwa hapa shemeji ama yupo hapa ama
Hapana.
hakukuwepo?
Hapana.
Kwa nini?
Kaka. Hiyo maswali hapana.
Hiyo maswali hapana. Okay. To move on kwenye mavazi yako ulivyovaa, umependeza sana.
Asante.
Yeah, ningependa kidogo tujue wigi imechukua kama dola ngapi hapa?
Wiki bila hata kudanganya dola 30 tu.
Dola 60. Ya, hapa kuna miwani fulani mikubwa mikubwa. Yeah, kama dola ngapi?
Kwa miwani sidanganya, I swear. Nichukua tu dola 50.
Yeah. Dola 50. Naona umevaa maua huku kwenye masikio huku. Hiyo hapo inaweza kuchukua kama dola ngapi?
Be honest, I don't know, kwa sababu mamangu alinipatia for the gift.
Mama kwa alikupatia. Nakubali sana. Alafu hapa chini kuna chini juu hiyo nikidhani. Inaweza
Hii hapa nilichukua ku 75.
75.
Hii tu, hii ya black.
Vipi hii ya juu?
Hii ilichukua like $25.
$25.
Carvante, I don't know, my friend alibuy for me.
My friend, your friend. Alafu kuna kiatu fulani kanawaka, lazima tukaone. Shinga dola ngapi hapa?
Sijui nilipewa na dada yangu.
Na baba mtu. Vipi ya 70 baba mtu na amegharamia?
Mama yangu.
Mama yako. Kwa hiyo haja baba mtu na
Everything kile kiko kwangu familia ndo ligharamia.
familia. Na kwa nini familia asiwe yeye?
Siaolewa bado, so familia ndio iko chini yangu.
Unajua siku mwanamume kugharamia sio lazima hadi akuoe. Kwa hiyo lazima awe anatoa toa kidogo. Vipi kwa upande wake waga anagharamia ama
Atagharamia nikiolewa, yani nikikuwa mke wake ndo ataanza kufanya hizo nyakati. So sasa hivi ningali kwanza huku nyumba.
ungali kwanza kunywa hata kiu kugharamia bado.
Bado.
Tukipata umwambie kitu chochote pale kwenye screen kama anakuangalia sasa hivi. Chochote chochote tu.
Nimwambie nani?
Nani? Nani? Tukisema nani unaelewa. Mnamuitaga Chibaba.
Nimwambie kitu.
Ya, kitu chochote.
Nampenda tu.
Unampenda. Tukipenda mwambie, sasa mwambie sasa mwenyewe.
Nampenda.
Unampenda sana. Nakubali. Na kwa nini hakukuwa hapo? Unasema hakukuwa hapa, right? Hivi ni sababu gani hasa ambayo ilituma asiwe hapa kwa siku ya leo?
Dharura.
Dharura. Kwa wewe umejisikiaje kuona kwamba umekuja kwenye sherehe kama hii?
Na hii Valentine ya watu washaoana. Si mimi siaolewa.
Fahamu.
Mimi siaolewa nikifanya nini huko?
Valentine's Day ni siku ya wapendanao, right? Na wewe na huyo chibaba wako mnapendana, maana yake nyinyi wapendanao.
Mimi siaolewa, siwezi kia naye huku.
Na ni lini unapanga kuolewa?
Vya kuolewa tena.
Vya kuolewa. Ah, maana wewe unasema kila kitu ni kuolewa, kugharamia olewe.
Okay, sijui kusema.
Au jui.
Kwa sababu mwanaume ndo anajuaga mtu ataolewa siku gani, lakini mimi sijui.
Ya, kwa hiyo bado hajakupanga kuhusu ndoa.
Hapana.
Na pia kwenye ndoa yako utegemee kitu gani ambacho wewe kwa upande wako ni kitu ambacho unakipendaga sana, unasema kwamba kwenye ndoa yangu lazima kuwe kuna kitu kama hicho?
Furaha tu.
Furaha. Party kubwa sana kuliko hii.
Hapa kuko habari ya mingi sana. Yaani furaha kuzidi hii.
Ya, na pia kuna maneno kusema kwamba kuna party kubwa zaidi ambayo inakuja hapa ambayo ni mwezi wa 6, inaitwa sijui Mbondo graduation. Vipi unajua kuhusu hiyo sherehe ambayo inakuja sasa?
Sijui kama nitakuwa eko.
Kwani utakuwa ushaolewa?
Hapana, inamaanisha ni mimi sipendagi sana mapari, okay? Sasa ina depend nitakuwa ama sitakuwa.
Ya, lakini mnahitajika maana usha graduate tayari, right?
Kifupi sijui. Bado.
Bado. Au rai?
Nitagraduate hii mwaka.
Hiyo mwaka 18 19.
Miaka ndo hapana. Siwezi sema miaka. Watu watanijua jua.
Wanasema miaka. Asema wanakujua sasa hivi, mtu akikujua jina tayari ashakujua. Kwa hiyo hutaki kusema miaka. Lakini sio chini ya miaka 18. Sio chini ya miaka 18. Kwa hiyo 20, 18.
Sio chini. Sio chini. Mimi sina tena under age.
Hauna under age. Uko 20.
Siyasema miaka.
Alafu ndio unasema wewe uko under age.
Siyasema miaka lakini.
Okay, sio chini ya miaka 18 wala sio juu ya miaka 20. Sio
Yaani siafika hata 20.
wafika 20, 19.
Hey. Hivyo ndio watajua wanipatie ngapi.
Kwa hiyo hujafika 20 na haupo chini ya miaka 18. Kwa hiyo upo tuseme 19 fulani. Nakubali sana. Eh bana ya.
Sikusema miaka yangu lakini anasema yeye.
Ya, tukipenda tupate neno la mwisho hivi kabla tujamaliza kwanza, wewe ni mtu ambaye unajishughulisha na nini sasa?
Sifanyagi kitu chochote, naenda zangu masomo, nikitoka masomo, naenda college, nikitoka college na nashinda kunyumba napika tu basi, sifanyagi kazi.
No company. Basi, nakubali sana. Ningependa tupatie neno la mwisho kwa mashabiki wa IYCTV na pia watu ambao hawakupata bahati ya kuwa kwenye sherehe kama hii ya leo.
Kwanza niwapatie pole, maana leo ilikuwa ni siku kali sana, tumeenjoy, tumefurahia, na pia wasisahau kusubscribe, pia na kushare na kulike na kufuatilia hii channel.
Yeah. Ya, na asante sana.
Ndio hivyo.
Eh bana, hii hapa ni IYCTV kama unaweza kushuhudia, ilikuwa na story mengi na bimdada hapa.
Okay.
Na nikukumbushe kama unakuwa kwanza kutembelea TV, fanya kama na subscribe, like, comment na kushare upate update za kweli ndani yake. Peace.